Mimi nilikomenti juzi mahali kwamba mimi naamini kabisa kama Babu Duni, Mbowe angeachwa kufanya kongamano Mwanza, angetoka Mwanza angekwenda wapi? Angekwenda Mbeya, angetoka Mbeya angekwenda Dar es Salaam, angetoka Dar es Salaam angekwenda Arusha. Ameshachoka, resource hana tena. Sasa muhimu mimi nilivyofikiri, kama mimi niko kwa serikali, walindeni, wacheni wafanye kongamano lao, tuwasikie wanachokisema. Umefahamu? Wanaondoka. Wangekuwa exhausted, kuna another 3 years za kwenda kwenye viwanja hivyo, tungechoka tu. Lakini sasa Mbowe kashikwa, wamemfanya shujaa, wamemfanya mwanasiasa. Sasa mimi nilikuwa hivyo hivyo, I was very humble boy. Kwa taarifa yako, nilikuwa ni kijana wa kawaida tu. Hey, wallah bwana, ukipiga kofi mimi natoka jasho. Nimesulubiwa, nimesulubiwa, nimesulubiwa mpaka nikawa shujaa, nikawekwa ndani miaka 3, ikatoka nikawekwa ndani mwaka mmoja. Sasa mnaniita Babu Duni mwanasiasa wa zamani, wala singestahili kwa hivyo. Kwa hivyo serikali isifanye maguvu kwa raia zake, badala yake sasa baada ya kufanya maendeleo inakuwa sasa mabishano tu, mabishano tu, hakuna kinachofanywa. Wakati sheria wametunga wenyewe, katiba wametunga wenyewe, wanashindwa kuzifuata, kila mmoja mbabe.
Babu Duni, muda watu ambao wamekuzoea na wamekuona kwa muda mrefu sana kwenye hizi siasa, Babu Duni yule si huyu wa sasa hivi. Sasa hivi umri umekwenda pia sana, na ulikuwepo CUF kwa muda mrefu, umetumia nguvu zako pia huko kukijenga chama tu, tumeiona ile nguvu ambayo umeweza pia kuitumia pia kule. Sasa hivi umehamia ACT, una muda mchache tangu uhamia ACT sasa hivi. Natamani kufahamu kitu, kuhamia kwako ACT kwa sasa hivi, unadhani Babu Duni unaweza kuijenga ACT ikasimama kama ilivyokuwa CUF kipindi kile?
Ya, sana tu, sana tu. Kitu kimoja ambacho unashindwa kutofautisha kwamba wakati ule nilikuwa kijana kweli, tena nilikuwa kijana kweli, nikisema nafanya nafanya, kwa sababu umri ulikuwa unaruhusu, lakini vile vile ilikuwa inategemea na dhamana nilokuwa nayo. Wakati ule mie nilikuwa ndo mtendaji, naibu katibu mkuu wa chama cha CUF, si chini ya miaka 9. Umefahamu? Baada ya Maalim Seif nilikuwa mie katika utendaji na shughuli zote zinazohusu utendaji Zanzibar, operation ya kuendesha chama cha CUF, mimi nilikuwa ndo msimamizi na nilikuwa na vijana mashababi walikuwa. Unamjua Said Miraji?
Namfahamu.
Na yeye sasa yuko bara huko anafanya shughuli zake. Sasa yule alikuwa ndo mkurugenzi wangu wa vijana, kijana ambaye huku kweli huku ni kuzuri kweli. Kwa hivyo ilikuwa tunaposema babu tunafanya tunafanya kwa sababu ya umri ule, lakini hivyo sasa mimi makamu mwenyekiti, watendaji ni wengine. Kwa hivyo wanafanga huko, wanakimaliza hili babu liweje, au leo twende ukahutubie mkutano. Lakini katika hali iliyo sasa bado afya yangu inaruhusu. Na ninachosikitika sasa, nyinyi waandishi sana mnaitumia hoja ya utu uzima ya uzee kama vile ni excuse ya sisi kutokufanya siasa. In fact sasa mimi siasa nilivyokomaa, kama hasa siacha zitaachwa kufanya, mimi nitafanya vizuri zaidi kuliko nilivyokuwa.
Lakini mimi naamini binafsi nani Babu Duni, sasa hivi wewe huwezi kutoka kama ulivyokuwa unatoka vile zamani. Kutokana zamani ulikuwa ni kijana na damu yako ilikuwa inachemka kwa nguvu kubwa. Nataka nifahamu sasa, sasa hivi vijana wa sasa hivi ni tofauti na mlivyokuwa nyinyi. Sasa hivi si wale ambao nyinyi mlivyokuwa mnatoka na hawa wanatoka pia vile vile. Vijana wa sasa hivi ambao tunaona mna wenye vitu wa vijana wa vyama vyenu, lakini wengi tunaona wanaishia kwenye mitandao, wanazungumza, lakini mwisho hapo nothing, hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Mnawajenga vipi hawa vijana ili waweze kuwa kama nyinyi sasa?
Moja katika tofauti yetu sisi na vijana wa sasa ni kwamba sisi tulijengwa kwa itikadi, ideology. Umeona? Ideology. Why? Kwa nini tunafanya tunavyofanya? Lazima ikungie hivi. Unapoona watu wanakuwa wanaharakati, wanakuwa na vitu vinaitwa ideals, wana vitu wanaviamini kwamba hiki kama sijapata maelezo tofauti niko tayari kufa nacho. Kwa lugha za sasa tunaita dhamira. What is your mission? What is the mission of your party?
Ile wengi wanaona nije kwenye chama nipige makelele niendelee, kesho kutwa kuna ubunge nichaguliwe mgombea niende bungeni, yamemaliza. Sivyo kina Babu Duni hivyo, sivyo. Mimi sijasikitika wala sijaona vibaya kwamba akaja Uthmani badala ya mimi, kwa sababu mimi ninajua Uthmani na mimi bado ideal yetu ni moja na tutaendelea na dhamira ile. Sasa kinachokosekana sasa ni madarasa ya ideology. Na hicho huwa nakisema, kwa nini uko ACT na unapigania nini kwenye ACT? Mimi ninajua kwa nini niko ACT, na ndio maana baada ya kwamba chama cha CUF kimekufa na au kimebadilika na kupata uongozi mpya kwa mabadiliko yaliokuwa hatukufahamiana, tulipokuja ACT dhamira yetu bado ni ile ile. Dhamira yetu ni ile ile. Why the why? Maana kuna the how, the what na why. Umeona? Why ndio msingi wa mapambano. Kitu gani napigania? Kitu fulani. Lakini kwa nini napigania kitu hicho? Hiyo ndio muhimu. Sasa mimi sijabadilika pamoja na yote haya. Na naomba ufahamu kwamba katika vijana waliobaki wachache wanaoijua siasa ya Afro Shirazi ni mimi, kwa sababu mimi ni kijana wa Afro Shirazi tangu niko form 2. Na kwa nini mapinduzi yamefanyika? Nikisomeshwa darasani kwa madarasa kabisa. Lakini sasa si kwamba CCM hawafundishi vijana wao, lakini wanafundisha vijana wao fulani adui, wapinzani adui, hao wa nini, hao wanapinga mapinduzi. Kwa nini mapinduzi yametokea? Sisi tukisomeshwa darasani. Sasa kwa nini tuko ACT na kwa dhamira gani? Hilo ndo chache linakosekana, kwamba madarasa ni machache. Sasa tunajitahidi hivi sasa tuanze kufanya swala hilo kwamba vijana kama 10, 15 tuwaweke madarasani, tuwaeleze why ACT not chama kingine. Sisi tuna believe nini na kwa nini tuna believe hivi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi